Shabiki maarufu kutokea klabu ya Simba Sports Club Mchome Mapovu amefunguka mengi kuhusiana na sakata hili la dabi ya Kariakoo Young African dhidi ya Simba Sports Club. Moja ya mambo ambayo amezungumza ni kuhusiana na wale mabodyguard ambao walikuwa wanasemekana kwamba ndio mabodyguard wa Young African ambao walienda kuzuia Simba wakiwa wanataka kuingia mchezoni, na amefunguka kuwa wale ni mabodyguard ambao walitengenezwa kwa ajili ya kuweza kuzuia dabi isiweze kuchezwa. Kutokana na ukubwa wa sakata hili, wengi wanasubiria tarehe 15 kuona kwamba dabi ya Kariakoo ambayo inahusisha timu hizi mbili kutokea hapa Tanzania, Young African na Simba Sports Club, kama tarehe 15 wataweza kucheza. Lakini kama kuna uwezekano wa kuwepo na hizo video, inaonekana jambo linaendelea kuwa kubwa zaidi kwa sababu Young African wanaendelea kushikilia msimamo huo huo kwamba hawachezi, na labda kuna kitu ambacho wanakijua zaidi ambacho kinapelekea wao wasiweze kupokwa hizo pointi 15.
Jamani, nimepokea exclusive kwamba siku ile ambapo Simba tulienda kufanya mazoezi pale tukazuiliwa na meneja uwanja bana, kumbe kuna video zilishutiwa. Ndio maana naona huu ulikuwa ni mpango kabisa. Oya, kuna watu walivishwa jezi, wakavishwa bipsi, wakajifanya wao ni security wa Yanga. Wale security wa Yanga wa feki, wale security wa Yanga feki walivishwa bipsi, wakavishwa na jezi, wakajifanya security, wakaenda pale wakafanya, zilifanyika, walizuia kama dakika moja tu. Yaani wale jamaa walifanya vurugu dakika moja tu afu wakapotea, wakashutiwa. Sasa kinachotumika sasa hivi zile video zinaeditiwa, unaambiwa zinatafutwa sura za wale sasa security wakubwa wakubwa wale wanavishwa kwa kutumia AI. Ila niwaambie tu kitu kimoja, bodi ya ligi, huu ujinga ambao mnatamani utokee utaleta madhara makubwa kwenye mpira wa Tanzania. Kumkata Yanga alama. Oya, Yanga yuko serious, alama zake amezipata kwa shida. Yanga ndio timu ambayo kubwa msimu ishapigwa red card. Umeme. Huwezi kumkata alama aliyoipata Yanga kwa shida. Huo ushahidi, hizo sababu zenu mnazoziandaa, sio evidence, achaneni nazo. Pigweni chini, chagueni wenyewe wa kuondoka aondoke, maisha yaendelee. Huo ushahidi wa kuedit huo, hizo video fake hazifanyi kazi. Yanga wako serious, mtaleta machafuko. Watu watapigana, watu wataumizana, ligi itaisha. Kwa hiyo mimi nachowaomba ili swala na huo ushahidi fake mnaoandaa, achaneni nao, utatuharibia mpira wetu.